إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى حق تقواه. قال سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. أما خطبتنا اليوم إن شاء الله سنتكلم أهمية الدعاء عند النعمة وعند الكرب. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, nakuhusieni pamoja na ihusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo ina anwani inasema ahamiyatu duai inda ni'mati wa inda al-karbi, umuhimu wa dua, umuhimu wa kuomba dua ukiwa katika hali nzuri ya kimaisha, ukiwa katika hali nzuri ya kiafya, ukiwa ndani ya neema mbalimbali, na vile vile umuhimu wa kuomba dua ukiwa ndani ya mitihani, ukiwa ndani ya shida. Leo tunazungumzia swala la dua, swala la kuomba. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, sura ya pili aya 187. Aya hii ukienda ukaangalia imeambatana nyuma, kuna aya inazungumzia somo, lakini baadaye ikaja swala la kuomba. Allah anasema hivi: wa idha salaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kunako mimi, fa inni qaribun, basi hakika mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi au najibu maombi ya yule anaponiomba. Muombaji anapomuomba pale Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema anaitikia maombi ya muombaji bisharti falyastajibu li, kwanza waniitikie mimi, wakubaliane na yale ambayo nimewaamrisha, wakubaliane na yale ambayo nimewakataza, waliyuminu bi, na waniamini kama nilivyoelekeza, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza suala la kuomba. Hakuna mtu asiyejua kuomba ni nini. Hata maskini akiwa barabarani unaona anaosha mikono, anakuomba wewe ulio nacho au ulicho nacho, na wewe unatia mfukoni mwako, mkononi mwako, unatia ndani ya mfuko, unatoa ulicho nacho unampa. Sasa Allah anasema hivyo kwamba mmoja yote ambaye yuko tayari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu qaribun, yeye yuko karibu, tofauti na vile tena yuko karibu kuliko mshipa wako huu wa fahamu. Enyi waja wa Allah, idha nadharna tilka al-ayata sabiqa, tukiichunguza aya iliyotangulia iliyosoma, wajadna wa fahimna anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad suila, twajua na twaona tuwafahamu na tunakuta kwamba hakika Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake aliulizwa hivi, Allahu subhanahu wa ta'ala qaribun nunajihi au baidu nunadihi? Hivi Allah tabaraka wa taala yuko karibu tumnongonezee tunapokuwa na shida, tuseme naye kwa siri, au yuko mbali tuwe tunapoomba tutue sauti ndio tusikie? Fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya hiyo akasema, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, mimi niko karibu naitikia maombi ya muombaji pale anaponiomba. Idha da'ani, pale unapoomba, pale unapoomba Allah anaitikia. Waislamu, anasema kwamba addu'a, dua wakati wa shida Wakati wa raha ni ibada miongoni mwa ibada. Kwa sababu gani? Mwanadamu mara kwa mara akiwa ndani ya neema huwa hajui kwamba ana umuhimu wa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Wengi wetu sisi tukiwa ndani ya neema, una afya, una mali, una uwezo, una kila kitu, anakula hali, basi anaona hakuna haja ya kuomba kwa sababu mahitaji yake anayo, kitu ambacho ni kosa. Ni kwamba sisi wote Waislamu, hususan waumini wa Kiislamu, suala la dua, dua huwa ibada. Tusalama anasema addu'a huwa ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo usipoomba wewe, basi wewe unaingia katika wale ambao Allah tabaraka wa taala anasema hivyo, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kwa kutoniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia ndani ya moto wakiwa ni wadhalili. Kuwa na pesa yako ulionayo, kuwa na mali yako ulionayo, kuwa na afya yako ulionayo, si sababu ya kutumuomba Allah tabaraka wa taala. Na wengi katika sisi au baadhi ya katika sisi hatuombi dua, tunaona kuna haja gani ya kuomba kama gari unalo, nyumba unayo, cheo unacho, unatafuta nini? Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaofanya kiburi kwa kutoniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia ndani ya moto wa jahannam wakiwa ni madhalili. Waislamu, ilamu jua qad anja Allahu subhanahu wa ta'ala aqwaman, Allah subhanahu wa ta'ala ameziokoa nyumati mbalimbali, hina daauhu, pindi walipomuomba. Soma Qur'ani utaona miongoni mwa waombaji minal anbiyai wal mursalin was salihin, miongoni mwa manabii walikumwomba Allah tabaraka wa taala kama tukavyoona, na mitume wakimwomba Allah tabaraka wa taala, na watu wema. Wa hina udhi, na pindi walipoudhiwa vile vile walikuwa wanakumwomba Allah tabaraka wa taala. Waislamu, alaikum bidua. Katika lugha ya Kiarabu unasema, unaposikia neno iyakum, ole wenu, tahadharini, alaikum ilizamu, jitahidini kuomba dua, khasatan fi hadhihi alawqati allati indana fi dawlatina, hasa katika nyakati tulizo nazo kutokana na matukio unayoona katika nchi yetu. Kwa nini tunaomba dua? Liajli haulai ashabul fitna, kwa sababu ya watu ambao hatujui akili zao zikoje, watu ambao wanaona tatizo wa Tanzania kuishi katika maisha wanaoishi, wanaona sio maisha, maisha wanayajua wao, wanatufundisha namna ya kuishi. Mtu anakuomba, anakuambia choma nyumba yako, choma nchi yako, wa baada dhalika haina taishu baada dhalika, utaishi wapi wewe? Mtu anayekushawishi mwambie njoo na wewe ukae mbele. Yeye yuko Marekani, yuko nchi za Ulaya, anakushajiisha wewe Muislamu, anakushajiisha wewe Muislamu kwamba andamana, fanya fujo. Aina akuluka, akili yako iko wapi? Nahnu fi dawlatina Tanzania, nahnu fi safinatin wahida, tuko katika jahazi moja. Tusikubali mpuuzi mmoja atuharibie maisha yetu sisi. Leo angalia, ukitembea mtaani, hatukuyazoea sisi haya. Kweli kuna ulinzi, si kwamba haupo na si kwamba ulikuwa haupo, lakini imekuwa ziada. Waislamu, hii ni kuzoeshwa mambo ambayo wao wenyewe wanaona ndio maisha. Sisi tunaitwa watu wa ulimwengu watatu. Wale wa ulimwengu wa kwanza, mmeshasikia vyombo vya habari, kama mjasikia au taarifa za habari. Mtu kakoseana na mke wake, mtu kaudhiana na mke wake au na mume wake, anaingia chumbani, anachukua silaha, anamuua mke, anaua watoto, anaua baadhi ya majirani na anajiua. Mtu ni tajiri, ana uwezo mkubwa kabisa na mali kabisa, anaona hakuna sababu ya kuishi duniani, anajilipua. Hawa watu wakoje? Waislamu, changanya akili yako wewe, hata kufuata watu ambao la yahumuna fi duniana wala fi akhiratina, hawatusaidii chochote katika maisha yetu wala katika akhira yetu. Kama wao wanaona tunaishi vibaya, si watuletee dola hapa watugawie? Waislamu, Ukimwona mtu anaongea, jalia akili yako iwe na arbaatul mawatini, akili yako iwe na pembe nne mraba, upime kauli zake. Kwani anasema maneno haya? Waislamu, sikiza vizuri, anasema subhanallah, wa idha arafna asmaahum, hawa watu tukiwajua majina yao, ambao wanaofanya maneno hayo, wanaoshajiisha watu wafanye fujo, udhukuruhum inda duai, wakati mnapoomba dua yataje majina yao katika hiyo dua, kama fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina kutila ashabuhu radiyallahu anhu, kama alivyofanya Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake walipouliwa maswahaba wake. Sikiliza vizuri, kisa hiki ni maarufu. Walikuja watu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, maeneo yetu watu wamesilimu, wamesilimu, kwa hiyo tunahitaji maswahaba wa kwenda kufundisha dini. Mtume salama akachagua maswahaba, baadhi ya kauli nasema karibu 70, wakaenda kufundisha dini. Walipofika kule, kutilu jamia, wote waliuliwa. Hawa waliuliwa kwa ghushi ya hawa mabwana kudanganya. Mtume sallallahu alifanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam daa duaan, aliomba dua. Tena dua yenyewe ilikuwa alqunutu nawazila, alqunutu nawazil au nawazila, kunuti ya matukio ambayo kisunna, kidini, kisheria inatakiwa ifanyike vipindi vitano kuanzia salatul fajri mpaka salatul ishai, pigwe kunuti. Salama alipokuwa akisoma kunuti ile dua akiwataja majina wale watu. Wama baada dhalika, kilichokuwa ikwaje? Allah akaleta, Allah akajibu, aliwateketeza, aliwaadhibu wale mabwana. Waislamu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na Mtume rehma na amani ziwe juu yake, inda alkarbi, wakati anapopata shida. Alkarbi ambayo kwa kafu inda alkarbi, wakati wa shida, yadu hadha dua, akiomba dua hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwa ndani ya matatizo, na dua hizi ukienda katika vitabu Hisnul Muslim utazikuta. Alikuwa anaomba dua inasema, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana, msomi yoyote aliyesoma dini, ukiona neno kana istimrar, alikuwa mara kwa mara akiomba dua hii. Kana Rasulullah, mara kwa mara, ndio tafsiri yake. Waislamu, aina antum, mko wapi? Hamuoni watu wanachezea neema ya amani, eh? Watu wanachezea. Ulizeni, fasalu ahla dhikri, waulizeni watu waliosafiri maeneo tofauti tofauti. Tanzania sio kama nchi nyingine. Wewe unaona ni shida hapa. Tuulize sisi, angalau tumewahi kupita pita baadhi ya maeneo. Waislamu, alaikum bidua, ombeni dua. Wale mnaowajina mnawafahamu kwa majina yao, wanashajiisha wako kwenye mitandao, taja jina lake. Mwenyezi Mungu, huyu fulani bin fulani mshughulikie kama ulivyoshughulikia kina Firauni wa Haman wa Karun wa Namrud wa Abu Jahali wa hakadha wa hakadha. Allahumma maziquhu, Mwenyezi Mungu mchane chane kama yumaziqul awraq, kama karatasi zinazochana chana. Omba. Uislamu hauna tajamulati. Uislamu hauna utaratibu, si ufahamu mimi utanieleza baada ya hutuba kwamba mtu akikupiga chapu hili umpe nyingine. Mimi sijawahi kusoma pahala popote. Al-qisasu haqu. Mtu anayekuchoma mchana, anayekuunguza mchana usiku utafanyaje? Anayekuunguza mchana usiku utafanyaje we? Leo hii watu wanatutafutia mabalaa, hata wasio Waislamu, na ninyi muelewe hivyo. Sisi tuko jahazi moja, tofauti ni imani tu. Sisi ni Watanzania. Nchi ikivurugika, wewe muuza dawa, wewe muuza samaki, wewe muuza, utakaa hapa wewe.
Kuna mtu mmoja juzi nilikutana naye kijana, akamwambia nyinyi vijana sikilizeni, kuwa na akili. Wewe ni kijana, kwa nini hufanyi kazi wewe? Alafu ngabidi lazima nimueleze, mwambie unaniona mimi na umri kidogo, karibu zaidi ya miaka 60 sasa hivi nishavuka. Mimi na pasipoti kubwa toka 1984. Nimwambia hivyo hivyo, wewe unayo hata ya kutokea hata ya kuvuka hapa kwenda Kenya unayo wewe. Acha nyie vijana kufanya mambo ya ajabu. Tafuta maisha, na kufanya kutafuta maisha ni sehemu ya ibada. Masahaba walitafuta maisha, manabii walifanya kazi. Nabii Daud alikuwa anafanya kazi na Qur'ani imetaja. Wewe unataka uishi uletewe kila kitu. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Kuna baadhi ya wengine wanasema mimbari zimegeuzwa sehemu ya siasa. Why? Wewe ukoje wewe? Inaonekana hata dini hujui wewe. Hii sio siasa. Nani ambaye anaweza kanionyesha aya yoyote ndani ya Uislamu kama Uislamu umeamrisha watu wafanye vurugu, waue watu, wavuruge amani? Ni wapi? Atu burhanakum, lete maandiko. Uislamu unatangaza amani. Kama leo naona tumekaa hapa kwa sababu nje ni salama, hebu niambie, tungekaa hapa kikarushwa kitu hapo, kikarushwa kingine huku, kingine katikati yenu, na atakaa kumsikiliza Islam. Ismau hadhihi alayati, sikilizeni aya hizi. Thumma ja'aluha fi uqulikum, kisha ingizeni akilini mwenu. Hebu sikiliza aya hizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika suratul Anbiya sura ya 21 aya 76 mpaka 77. Allah anasema hivi, wa Nuhan udhkuru Nuha fi kitabika, mtaje Nuhu hapa katika Qur'ani yako. Idhnada min qablu, wakumbusha umma wako alipoomba hapo mwanzo, fastajabna lahu, tukamuitikia maombi yake, wanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim, na tukamuokoa au nikamuokoa huyo Nuhu na familia yake kutokana na shida kubwa. Alkarbi, alkarbi, alkarbi. Allah anasema wanasarnahu min alqaumi alladhina kadhabu biayatina, tulimnusuru Nuhu kutokana na watu waliokuwa wakipinga maandiko yetu au maandiko yangu. Innahum kanu qauman sawi, hakika walikuwa ni watu wabaya kabisa. Fa aghraqnahum ajma'in, wote tuliwaangamiza. Nabii Nuh aliomba dua gani katika surati Nuh? Alisema hivi, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara, usiache nyumba ya kafiri hata moja. Innaka in tadharhum, kama vile ukisoma wale wasoma lugha ya Kiarabu, innaka in tadharhum, kama vile shartia, yani kama vile utawaacha hawa, kama vile anamfundisha Mungu kwa Mungu ajui, ukiwaacha hawa yudhillu ibadaka, watawapotosha waja wako, watawaondoa waja wako katika dini. Wala yalidu illa fajiran kafara, na watazaa ila makafiri kama wao. Nabiullahi aliomba fastajabna lahu, tukaitikia maombi yake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena wa Ayuba, na mtaja Ayuba katika Qur'an, idhnada rabbahu, no Ayuba alipomuomba Mola wake, anni masanya dhurru. Hii wanachuoni, ukiwa una shida una maradhi, wanasema kipande hiki alichomba Nabiullahi Ayubu unaweza kutumia, ya Rabbi anni masanya dhurru wa anta arhamur rahimin. Allah, mimi nimepata na madhara, madhara yamenipata, na wewe ni mwenye huruma kuliko wenye huruma. Fastajabna lahu, tukamuitikia. Fakashafna ma bihi min dhurri, tukamuondoshea hayo madhara. Wa atainahu wa ahlahu wa mithlahu mahum. Allah subhanahu wa ta'ala Kwa lugha nyingine, alimrejeshea vile vitu alivyovipoteza, mali na familia. Na maradhi ya Nabii Ayubu kama mnavyojua haikuwa maradhi ya kawaida, maradhi mabaya sana. Allah anasema rahmatan min indina, hiyo ni rehma kutoka kwetu sisi au kutoka kwangu mimi, wa dhikra lilabidin, na ni ukumbusho kwa wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, ndio wewe na mimi. Huyu Nabii Ayub anasema anni masani yadhurru, mimi nimepata matatizo. Huyu wewe, hebu pima, fanya mkarana, kompea kidogo kati wewe na nabii nani bora? Hawa manabii wanapata msukosuko, wanamuomba Allah. Hawa manabii wanapata shida, wale wanaowapatia shida wanawataja majina yao kwamba Allah washughulikie, na Allah anajibu. Waislamu, waqala aidan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema vile vile, wadhannun, Dhannun Nabii Yunus. Nabii Yunus ana majina matatu katika Qur'ani. Ameitwa Yunus, akaitwa Dhannun, akaitwa ashabu al-hut, rafiki wa samaki chewa. Ana majina matatu. Wa Dhannun, na huyo Yunus idhahaba mughadiban fa dhanna an alla naqdira alayhi, aliondoka kwa ghadhabu, akadhani kuondoka kwake kule ameondoka kienyeji bila kuambiwa na Allah. Alihama ule mji baada ya kuwalingania watu hawasikii, akaona bora aondoke. Alipoondoka basi kikampata cha kumpata. Anasema fanada fi dhulmati, Nabii Yunus aliomba dua akiwa ndani ya giza tatu. Alikuwa ndani ya kiza cha bahari, kiza cha usiku na ndani ya tumbo la samaki. Alisema an kwamba la ilaha illa anta, hakuna pasaye kuabudiwa isipokuwa wewe, subhanaka, utakasifu ni wako wewe, inni kuntu minadh dhalimin, mimi ni miongoni mwa wakosaji. Huyu nabii, hadha huwa nabii ya akhi, huyu ni nabii anaomba kwamba nimekosea. Wewe na mimi hatumkosea Mwenyezi Mungu. Leo ni Ijumaa. Ijumaa ni sayyidul ayyam. Waislamu, Ijumaa inatakiwa kabla ya khatibu hajafika tumeshajaa msikitini. Mara ngapi tunachelewa? Unajua madhara ya kuchelewa? Ha? Waislamu, hiyo ni Suratul Anbiya, sura 21 aya 70 87 mpaka 88. Huyo nabii nani? Yunus. Lakini waqala aidan, Allah subhanahu wa ta'ala amesema vile vile. Amesemaje? Unajua hiki ni kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa baada ya kuwalingania hawa Mayahudi jamaa zake wakawa hawasikii, akawaambia hivi, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, haya nakwambieni, si mnapuzia, mtakuja kukumbuka haya nakwambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah, malalamiko yangu, shida zangu zote nazoambieni hamsikii, sasa nazipeleka kwa mwenyewe. Inna Allaha basirun bil ibad, hakika Allah ni mwenye kuwaona waja. Na wewe ukiwa na shida yoyote sema wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Hii ni dua kaomba Nabii Musa. Anta tarakta alqur'ana ja'alta alqur'ana waraaka, wewe umeacha Qur'an umeweka nyuma, unataka ujiongoze. Hizi ni dua wameomba manabii, manabii na mitume wameomba dua hii. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Shida yangu hii, huyu bwana ananisumbua, hawa watu wanatusumbua, hawa wanaoshajiisha Watanzania wafanye fujo wanatusumbua, na sisi Mwenyezi Mungu tunakuletea kesi zetu kwako wewe. Kuna sijui nitumie lugha gani? Kuna watu ambao dua zimeombwa, Waislamu wameomba dua sana, mashaka mbalimbali wameomba dua. Juzi Jumaa iliyopita hakuna mtu asiyemjua Sheikh Twabani. Sheikh Twabani ni miongoni mwa wanachuoni. Anayesema sio mwanachuoni ataniambia baada ya hutuba. Aniambie yeye na yeye vipi tufanye kukombea wewe na yeye kielimu mkoje. Sheikh yule na grupu lake walikuwa Mkuranga kule, Wao wamefanya kutawasili, wamefanya dua kubwa, lakini kutawasili kisheria, kisunna, wamechinja wanyama, wamechinja wanyama kisheria. Yule ni msomi, nakwambia tena, ni msomi, sio mjinga, sio mganga yule. Wamechinja wanyama, kwamba tunachinja wanyama, tunamwaga damu. Allah, tunakuletea gurupu la hawa watu ambao wanaoleta vurugu nchini mwetu, wawe Tanzania, wawe nje Tanzania, wawe ni wa dini yoyote ile, tunakukabidhi wewe. Wewe unategemea watu kama hawa wasomi wacha Mungu, mtu anayefanya kwa sababu unajua watu ambao ni wajinga kiakili, mara kwa mara yeye wana kwa sababu wameomba wapi bwana, hayo mambo kwani Mungu ni wa wao? Subiri utakuja kukiona. Tumeona watu hapa walikuwepo, hatuwataji majina, hatuwataji, tunawajua. Walisema vibaya Uislamu na Waislamu, waliwafanyia vibaya Waislamu na Uislamu na maneno machafu. Allah amewaondosha duniani. Sura zao tuliwaona, sura zao, sura ieleweki kama binadamu, tumewaona. Kwa hiyo kwa Mungu si jambo, sio jambo gumu Waislamu. Namalizia hotuba yangu kwamba na sisi hapa tulipo humu kuna wazee, naona kuna watu wazima. Nyinyi wazee tumieni nafasi yenu. Mzee ukishakuwa mtu mzima, Allah anakuheshimu sana wewe na mvi zako hizo na uzee wako huo. Tumieni nafasi hii, ombeni dua. Wale mnaowasikia wanatajwa kwenye mtandao, wataje majina yao. Wakitaja majina, sema Allah mchane fulani kama karatasi inavyochanwa, alafu ndio uone haya tunayasema kwa sababu tumeshaomba na tumeshaona matokeo. Waislamu, leo tumezungumzia umuhimu wa dua. Ukiwa una hali nzuri ya kimaisha na ukiwa ndani ya misukosuko, omba Allah. Lakini basi kwa kumalizia hotuba yangu leo hii, tutafanya dua hapa, dua ya kisheria. Na waombeni mchango utakaotoa, mchango utakaotoa, sema Allah, natoa mchango huu. Wewe si mfanya biashara wewe, wewe si mtafutaji wewe. Uzuri Dar es Salaam, asilimia ya wengi sisi ni watu mpaka tutoke kama ndege. Wengi ndio maisha yetu, mimi na nyinyi, mimi na nyinyi, mpaka tutoke ndio tule. Ndivyo ilivyo, ni wachache tu. Na hata hao wachache unaona matajiri, kwa sababu ni hutuba ningekutajia matajiri na wajua viwandani huwa hawakosekani, pamoja na utajiri wao wanafuatilia mali zao. Sadaka utakayotoa, sema Allah, natoa sadaka yangu hawa watu wanaotuvurugia nchi yetu, hawa watu wanaosababisha fitna hawa, Allah washughulikie. Wallahi lazima nakuapia, niko msikitini, kama moyo wako uko sahihi, kama una ugomvi na Mungu, tena kama una ugomvi mwambie Allah nisamee katika yale niliyokufanyia, lakini nakuomba Allah, sitarudia yale, ila natoa sadaka yangu hii. Washughulikie watu hao, halafu uone kwa Mwenyezi Mungu hakuna usiku wala mchana, kwamba yeye ukiwa usiku anakuwa hawezi kutuona mpaka apige tochi. Kwa Mwenyezi Mungu hayuko hivyo kama tulivyo sie. Hata wale unaona wanafanya mauaji kama Palestina, wanawaua Waislamu wenzetu na wanaendelea kuwepo na safari na ndege wanakwenda Marekani, Ulaya, wapi? La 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 la, bado siku zao. Kwa Mwenyezi Mungu sio mbali. Mbona uona nimalizie aya hii, inawezekana ukanielewa. Katika Suratul Maarij Allah anasema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innahum yarawnahu ba'ida, hakika wao wanaona kiyama kiko mbali, wanadhani kiyama, yarawnahu baida, yarawna alqiyama baida, wanakiona kiyama kiko mbali, wanarao kariba, mimi niliyokiandaa kiko karibu. Kwa hiyo usije ukadhani kutembea kwao na kusema kwao kwamba ndio wamewini. No, iko siku atawatia mkononi. Kwa hiyo Waislamu, baada ya hapa tutoe sadaka kwa wingi, lakini sadaka zetu tudhamirie bidhati, lakini vile vile tuendelee tukiomba dua.
Hakuna mtu yoyote ambaye hataki amani hapa. Sisi wote kuna matatizo watu huongea, lakini sio kama haya tuliyaona juzi haya ambaye imesababisha madhara kwa ndugu zetu. Allahumma ansurna 'anil qawmil kafirin. Allahumma ansurna 'anil qawmil kafirin. Allahumma man arada fina su'a mazqa ma yumazziqu al-awraq. Allahumma man arada fi dawlatina fitnatan ij'al fi qalbiha amrad al-waswasa. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya Allah, man arada fitnatan fi dawlatina sallitu kalba min kilalika. Hii inasimama kidogo. Siku moja nieleze kisa, kwa sababu hutuba tumeanza kasorobo, kwa hiyo niko ndani ya wakati. Ni kwamba kuna mtoto miongoni mwa watoto wa Abu Jahal, kama sisahau, alikuwa na watoto wawili, mmoja alisilimu, mmoja hakusilimu. Mmoja alimtukana Mtume Salama kwa matusi mabaya na akamfanyia visa vibaya. Mtume Salama alipopata taarifa aliomba dua hii akasema hivi: Allahumma sallituhu kalba min kilabika, e Mwenyezi Mungu msalitisha huyu bwana majibu miongoni mwa majibu yako. Sasa yule kijana hii dua alikaa nayo kichwani. Zamani ili utoke Maka ili uende Syria ndio Sham huko, lazima upitie Madina ndio uende kule. Sasa alikuwa mfanya biashara, amekwenda kwa ajili ya biashara, amekwenda kule kanunua mizigo na wafanya biashara wenzake. Wakati wanarudi sasa, wanarudi kupitia Madina kuja Maka, hapa katikati kulikuwa kuna msitu, usiku umekuta pale pale. Yule kijana akasema, jamani, Muhammad aliniombea dua mbaya. Yeye aliombea dua na yule mtume wa Mungu, na kuombeni tutakapolala hapa porini, hakikisheni mnanizunguka nyinyi na wasiwasi. Basi ili ile dua aliomba isinipate, kwa sababu ameniomba kwamba Mwenyezi Mungu anisalitishe majibu miongoni mwa majibu yake. Akalala na wenzie. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaleta jibu lake hivyo. Ata al-asada, alimleta simba mnyama, lion. Na ni lazima niseme hilo sababu na maana yake. Yule mnyama aliwavuka wale wote, akamfuata yeye, akamtafuna na akamuua. Na wewe nakuambia dua hii, kaombe, sema ya Mwenyezi Mungu, hawa wote wanaoleta fitina katika nchi yetu, hawa wote wanaotukana viongozi wetu. Hivi kutukana kiongozi wanaona ni jambo, huyu mtu ana akili kweli? Mwenyezi Mungu wasaitishe majibwa miongoni mwa majibwa yako, alafu uje uone Mwenyezi Mungu atasemaje. Subhanallah wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.